فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema kuna baadhi ya nchi wanafuata sheria, kwa mfano mzinifu kupigwa mawe mpaka afe. Sasa hii ya kupigwa mawe mpaka kufa kwake ndiyo kesho kiyama hana tena adhabu, au hii ni adhabu ya duniani na huko akhera inamsubiri nyingine? Jawabu ni kwamba mzinifu ikiwa atatubu toba ya kweli, basi hata kama atapigwa mawe, basi huko akhera anatarajiwa kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa hakutubia hapa duniani, basi itakuwa ile ni adhabu ya duniani na akhera atakwenda kuadhibiwa vile vile milele, waliyadhu billah, kwa sababu uzinifu ni katika makosa makubwa, na kama ilivyotajwa katika aya iliyotangulia, wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, wala hawazini. Baada ya kutajwa na yale yaliyotangulia, kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kufanya hayo atapata jazaa ya uovu wake, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama na atawekwa humo milele akiwa anadhalilishwa kwa kuadhibiwa. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba. Kwa hivyo atakayetubia toba ya kweli, hata kama imezini na hata kama amepigwa mawe, toba yake itakubalika na anatarajiwa kupata rehma. Na mfano halisi ni kadhia ya yule mwanamke wa Kighamidia au mwanamke wa Kighamidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa mwanamke huyo anapigwa mawe na yeye ametubu toba ya kweli, basi mmoja katika masahaba ambaye ilimrukia damu yake alimshutumu, yani kama alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanye hivyo, laqad tabat taubatan law qusimat baina 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum, hakika huyo ametubu toba ambayo ingegawiwa baina ya watu 70 katika Madina ingewatosha. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kwamba huyu alikubaliwa toba yake, na nyinyi mnakijua kisa chake mwanamke huyu wa Kighamidia ambaye alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba mwenyewe kwamba nitahirishe, mimi nimefanya kosa hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda mpaka ujifungue mimba yako. Alipojifungua akamrudisha tena akamwambia nenda mpaka umalize kumnyonyesha huyu mtoto. Na alipokuja mara ya tatu kaja hali ya kuwa mtoto kampa kipande cha mkate kuonesha kwamba tayari ameshamwachisha kunyonya. Na hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtimizia ile adabu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake, na likatokea tukio hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hayo ya kwamba huyo ametubu toba ambayo kama ingegawiwa kwa watu 70 wa Madina basi ingewatosheleza. Hiyo ni dalili kwamba toba yake imekubaliwa na anatarajiwa kupata rehema ya Mwenyezi Mungu akhira. Wallahu.